Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Sola, fa sola ti do. When you feel that pain, I go be your Panadol. Take off for my daddy, my bikini.
Baby, one, two, three to the Where you want your west? Oh, you 1 2 1 2. Oh my, 1 2, killing command. 1 2 1 2. Chi. 1 2. Chomeka.
Nikipekenya pekenya nisiwahi nichelewe.
Everybody dancing.
Kikuchu
I don't want to see you sitting down.
Kiunoni. No natekenya tekenya na kufanya ulewe.
Ooh, you my sweet chocolate monster.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Karibu tena, nimekuja hapa tuje tupige story mbili tatu, lakini kubwa zaidi ambalo limeleta, nataka kujua upande wako wewe kama shabiki wa mziki mzuri kutoka hapa nchini Tanzania, unatamani kwa sasa hivi kupata mziki wa nani ambao unataka uje sokoni, yani uanze kutoka ili uweze kubang nao, uweze kusikiliza, kufurahia kwa namna moja ama nyingine. Siku za hivi karibuni kumekuwa kuna baadhi ya wasanii ambao wanasema wanataka kutoa ngoma, lakini sasa mbona hawaleti ngoma? Watu wanajiuliza mbona pamepoa? Afu wasanii wa mziki wa bongo bwana kama wanaringaga fulani hivi, muda ambao unahitaji wawaletee mziki mzuri wao wanakaa kimya, muda ambao kuna nyimbo nyingi zina trending ndo unaona kila mmoja anatoa ngoma yake, mpaka wengine wanakosa ile fursa ya kuweza kusikika au kupata hata airtime katika maradio, katika TV, hata mtaani pia. Unajua kuna ngoma zingine zinakosaga hata airtime mtaani. Sasa kuna baadhi ya ngoma tatu ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizitolea macho na kila mmoja anatamani kuona ngoma hizo zinakuja ili aone ni nani ambaye amefanya vizuri kumzidi mwenzie, ni nani ambaye ngoma yake labda itakuwa ngoma pendwa sana kitaani, iwe ni club, iwe ni kwenye radio au iwe sehemu zingine. Nikasema si mbaya, hayo ni mawazo ya baadhi ya watu ambao wameorodhesha ngoma zao, wanataka ngoma gani ianze kutoka na anahisi ngoma gani itakuwa kali zaidi ya nyingine. Nikasema nije nipige story mbili tatu na wewe utuambie kwa upande wako. Kwa wewe sasa kama ambaye tunazungumza hapa sasa hivi, kwa wewe ambaye mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, wewe unatamani ni ngoma ya nani katika hizi ambazo nakupatia ianze kutoka, lakini pia kwa kutabiri tu kichwani mwako, kwa utabiri wako ambao unaufanya, unadhani ngoma ya nani itakuwa kali kuzidi ya nyingine? Ngoma ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu na inasemekana kwamba zitatoka siku za hivi karibuni, nazo ngoma tatu. Ngoma ya kwanza ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu sana ni ngoma ya Tanasha akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Tekenya. Ni ngoma ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu na kila mmoja amekuwa akisema kwamba jamani, hawa wanatoa ngoma hii lini jamani, tuwasikilize, kwa sababu kama ambavyo unafahamu Tanasha na Diamond Platnumz ni mtu na mzazi mwenzake, na si tu kuwa mtu na mzazi mwenzake, bali ni kapo fulani ambayo imekuwa kapo pendwa miongoni mwa kapo ambazo zinapendwa hasa kwa nchini Tanzania. Kila mmoja amekuwa sasa hivi akitolea mfano mahusiano yao, namna ambavyo wamekuwa wakipendana, wanaendana. Kwa hiyo hata ilivyotoka kile kionjo, kama ulikiona kilipostiwa na Tanasha kwamba tunataka kutoa ngoma, watu wakasema kwamba da, mmetekenyana ndani, mmeona haitoshi, sasa mmeamua kuja kutekenyana kwenye ngoma. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuona Tanasha mle ndani ameimba vipi. Ukumbuke kwamba Tanasha akitoa itakuwa ni kama ngoma ya tatu, ni kama ngoma ya nne. Alianza na ngoma yake ambayo inaitwa Radio, akaja kuna ngoma nyingine hapo sijui kwa inaitwaje, alafu ana ngoma ambayo inaitwa La Vie ambayo amemshirikisha Mbosso, umeona? Kwa hiyo ikitoka Tekenya, watu wanataka kuona je, Tanasha ambaye alitoka kwenye Radio mpaka akaja kwenye La Vie akiwa na Mbosso, kwenye Tekenya amesikilizika vizuri? Yale madhaifu ambayo watu walikuwa wanayasema ameyaacha, amekuwa bora zaidi, au Diamond Platnumz amembeba katika ngoma hiyo. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa na hamu ya kusikia ngoma hiyo itakuja kwa namna gani. Kwa hiyo wao kama wamekaa kimya hivyo hawataki kuleta chakula mezani na watu wana hamu na kusikia wimbo unasikikaje, mashairi yake, wimbo umekaaje. Kwa hiyo sijui humo ndani Diamond atakuwa amemuua Tanasha kwenye ngoma au Tanasha ndo atakuwa amemmaliza Diamond Platnumz. Sasa wacha tusubiri tuone nini kitatokea, lakini niambie kwa upande wako, je, una hamu sana ndio hiyo ngoma ya kwanza kutoka na unadhani itakuwa ni ngoma kali kuzidi hizo zingine ambazo nakupatia au inakuwaje? Dropisha comment yako hapo. Lakini taarifa nyingine ambayo nilizipata jana kuhusiana na hii ngoma, kuna taarifa ambazo zimekuwa sio rasmi. Watu wanasema kwamba hii ngoma ingekuwa imeshatoka ya Diamond na Tanasha na Diamond, lakini kitu ambacho kinaendelea katika familia ya Diamond ni kwamba mama Diamond alimwambia Diamond lazima management ya Tanasha imlipe Diamond Platnumz katika wimbo huu No Mapenzi, sababu ni ngoma ambayo wameifanya mapenzi, lakini inabidi Diamond Platnumz alipwe ndio ngoma itoke, la sivyo mama yake Hatokuwa radhi naye kama endapo Diamond Platnumz hatolipwa na management ya Tanasha. Hizi ni taarifa ambazo nilizipata katika mitandao tu mbalimbali huko za kunyambia nyambia, lakini sikuwa na uhakika nazo mpaka dakika hii. Kwa hiyo nimeongezea tu hapo katika story hiyo uweze kujua kwamba kama zina ukweli mimi sijui, lakini taarifa ambazo zimekuwepo. Lakini ngoma nyingine ambayo watu wamekuwa wakisubiri kwa hamu ni ngoma ya Harmonize akiwa na Yemi Alade. Hii ni ngoma ambayo pia tuliona siku ya juzi Harmonize aliweza kuweka kama kionjo hivi kupitia Insta story yake na kusema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja, amekifanya na malkia wa muziki kutoka pale nchini Nigeria. Hapa tunakuwa tunamzungumzia Yemi Alade. Yemi Alade kama ambavyo unafahamu ni miongoni mwa waimbaji wazuri sana, na itakuwa sio mara ya kwanza kwa Yemi na Harmonize kufanya ngoma, kwa sababu mara ya kwanza walikutana kwenye ngoma ya 911 ya kwake Crazy Beat akiwa amemshirikisha Yemi Alade pamoja na Harmonize. Kama unaikumbuka ile Panado Setamo sijui nini nini hivyo, ngoma fulani nzuri sana na ili penya kiukweli hata Tanzania, ngoma ambayo hata mtoto unamkuta tu anaimba Panado lakini haelewi inamaanisha nini. Ilikuwa inaitwa 911 ya kwake Crazy Beat akiwa na Yemi pamoja na Harmonize, ndio kwa mara ya kwanza walikutana kwenye ngoma ya pamoja. Lakini haikuishia hapo, Harmonize alikuja kumshirikisha Yemi katika ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Show Me What You Got. Ni ngoma ambayo aliitoa mwaka jana katika ile extended play yake ambayo alikuwa anaita Afro Bongo kama unakumbuka, akiwa bado yupo Wasafi, ndio alimshirikisha tena kwa mara nyingine Yemi, wakawa wametoa ngoma. Sasa katika kionjo hichi ambacho Harmonize ameweza kukipost katika Insta story yake, hakuweza kutufahamisha labda jina la ngoma itakuwa inaitwaje, lakini alisema kwa mara nyingine tena anakutana na Yemi na it's a hit song ambayo itaweza kutokea, kwa hiyo watu watarajie makubwa. Kwa hiyo unaweza ukatabiri pia kwa upande wako kwa kuitazama au kwa kufikiria tu katika ngoma ambazo mbili umezisikiliza wamekutana, namna ambavyo chemistry yao ilikuwa nzuri. Je, unadhani ngoma hii ambavyo wataitoa itakuwa ni ngoma fulani kali au itakuwa ya kawaida? Kwa sababu baadhi ya watu wanasema eti ngoma za Hamo kama zimekuwa za kawaida hivi huko mtandaoni, wanasema oh, toka Hamo ametoka WCB ngoma nzuri ilikuwa ni Uno tu bwana, ngoma zingine hakuna lolote, hakuna cha unishtui wala kushoto kulia, hakuna bwana, maneno ya mashabiki. Sasa kwa hiyo je, kwa kumsikiliza Amo na Yemi Alade katika 911 ya kwake Crazy Beat ambao walikutana, lakini pia katika ngoma ya Show Me What You Got ya Harmonize ambayo alimshirikisha pia Yemi, umepata unaona kuna kitu gani ambacho wakikiendeleza katika ile chemistry yao, hii ngoma ambayo inakuja itakuwa kali sana. Lakini je, inaweza ikazidi ngoma ya Tekenya ya Diamond na Tanasha, au unatamani ndo ianze kutoka iwe ya kwanza, au unaona isubiri kwanza zitoke ngoma zingine? Lakini mbali na hizo ngoma mbili, ngoma nyingine ambayo watu wana hamu nayo sana ni ngoma ya Lavalava akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, bonge la goma ambalo watu wanahitaji kulisikia. And by the way, ngoma hii inaitwa 1 2. Ni ngoma ambayo imewahi kuvuja siku za nyuma huko. Nakumbuka mwaka jana Diamond Platnumz na Lavalava walivyokuwa wakifanya ile sound check ya kuelekea katika show yao ile ya Wasafi Festival, ile grand finale pale Dar es Salaam, kuna kama kionjo fulani hivi Lavalava alikiachia. Kwa alivyokuja kupost ile video kwamba kile kionjo, Diamond Platnumz akacomment pale akamwambia, dogo, unajichelewesha wapi? Tufumue hili goma tuliachie. Lavalava akasema muda sijui unajua zile kwamba time will tell, muda ndo utaongea. Kwa hiyo watu wakawa wanasubiri goma litatoka lini, wanaona tu kimya. Goma litatoka lini, watu wanaona kimya. Lakini mwisho siku nahisi kama hivi karibuni goma hili pia tutalisikiliza, na ina watu wanatabiria kama kuwa wimbo mkubwa sana kwa upande wa Lavalava, kwa sababu itakuwa ndo kwa mara ya kwanza Lavalava na Diamond Platnumz kusimama kwenye ngoma moja, yani wao wawili tu, lakini wamewahi kusimama katika ngoma ya Jibebe kama unakumbuka, ilikuwa ni ngoma ya pamoja ambayo alifanya Diamond Platnumz, Mbosso pamoja na Lavalava. Kwa hiyo watakapokutana katika ngoma hii 1 2 itakuwa ni kwa mara ya tatu kukutana katika ngoma, lakini kusimama wao wawili itakuwa ni ngoma ya kwanza, sababu ngoma nyingine ambayo waliwahi kukutana huko nyuma ni ngoma ya Zilipendwa kama unakumbuka, na ili ilifanywa na All Wasafi. That time alikuwa bado yupo Rich Mavoko, alikuwa bado yupo Harmonize, alikuwepo Diamond Platnumz mwenyewe, Rayvanny, alikuwepo Mbosso, alikuwepo Lavalava pamoja na First Lady wao wanapana kuna mzungumzia Mrs. Ishaka Mtoro, Queen Dareen, wakakutana kwenye ile Zilipendwa, ngoma ambayo ilitoka mwaka 2018. Lakini sasa mwaka 2017 I think 17 18 2017 ngoma hiyo ilitoka ya Zilipendwa. Nakumbuka ilikuwa inachuana sana na Seduce Me kama unakumbuka kipindi hicho. Lakini 2018 wakatoa ngoma ya Jibebe, ni ngoma ambayo ilifanya vizuri pia. Mle ndani alisikika Diamond Platnumz, akasikika Mbosso, akasikika na Lavalava mwenyewe. Kwa hiyo watu wanawasubiri kuwaona katika 1 1 2 itakuwaje, kwa sababu kwanza ukisikiliza katika kionjo chake ni kama ina sound like Mwanza Nyegezi. Ukisikiliza ile mwanzoni una kama unaipata fulani hivi Mwanza Nyegezi ile ya Rayvanny ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz, lakini ilifungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA kutokana na kuwa kinyume na maadili. Kwa hiyo ukisikiliza hii ngoma ya 1 2 katika ile ambayo ilivuja, sasa ipo ambayo imevuja, kwa ukisikiliza unasikia kabisa hapa kama namuona Mwanza Nyegezi hapa ndani, lakini namna ambavyo wanaenda wanabadilika, kuna kitu fulani ambacho kinatengenezwa. Kwa hiyo unaweza pia ukatuambia Katika hili unatamani pia kumuona Diamond Platnumz, kumuona Lavalava akiwa na Diamond Platnumz katika ngoma pamoja, na ndio iwe ya kwanza kutoka katika ngoma hizi tatu ambazo nimekutajia, na unahisi inaweza kazipiku ngoma hizi mbili ambazo nimetoka kukuelezea, kama vile Tekenya ya kwake Tanasha akiwa na Diamond Platnumz au ya Harmonize akiwa na mwanadada kutoka kule nchini Nigeria, na kuwa namzungumzia Yemi Alade. Kwa hali ya kawaida wote ni waimbaji wazuri kama ambavyo unafahamu. Tukianza na Diamond Platnumz, ni miongoni mwa waimbaji kwa hapa nchini Tanzania ambao akikaa kwenye mic anaitendea haki, anakutolea mziki mzuri, una enjoy. Tukiangalia katika ngoma zake mbili za nyuma ambazo amefanya vizuri, kuna Babalao, kuna Kanyaga na ngoma zingine kama vile The One, ni ngoma ambazo zinafanya vizuri kiukweli na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuziimba. Lakini ukija kwa Tanasha, miongoni mwa wadada ambao wamekuja katika game siku za hivi karibuni, lakini amekuwa ni mtu fulani ambaye anakuwa kila anapotoa ngoma. Ukimsikiliza yule wa Red ukaja kumsikiliza wa Lavi, kuna utofauti mkubwa sana ambao utauona. Tanasha ameenda anabadilika mpaka imefikia hatua watu wanasema kwamba Tanasha ni mwimbaji mzuri, ni vile tu taratibu anaenda atazoea, na ipo mwisho wa siku atakuwa mtamu zaidi. Nikaona hata kuna kitu kimoja alizungumza Esma, akasema unajua Tanasha anaimba kama Vanessa bwana, na kama akiendelea muangalie Vanessa alivyofika mbali hivyo. Lakini pia tukija kwa Harmonize, ni mwimbaji mzuri kiukweli, anakuburudisha mpaka mtu una enjoy ukisikiliza Uno, ukasikiliza Paranawe, ukasikiliza Kwangwaru, ukasikiliza Kushoto Kulia na ngoma zingine ambazo amekuwa akizifanya hainishtui, na mpaka sasa hivi amefanya singeli inaitwa Haujanikomoa. Utaelewa nini namaanisha kwamba Harmonize pia katika ile list ya wasanii watatu wa Tanzania ambao unawataja huwezi kumkosa, labda kama hujaridhika tu na mziki wake. Lakini tukienda kwa upande wa Yemi, Yemi ni miongoni mwa wasanii ambao wanaimba vizuri sana, mpaka watu wa kule Nigeria wanasema ndo queen wa muziki wa pale Nigeria, yani kama malkia fulani hivi, namna ambavyo amekuwa akiuchezesha muziki, ana sauti fulani tamu, alafu anajua kucheza, kudance mwenyewe. Kwa hiyo pia watakuwa wamekutana katika ngoma ambayo wataitendea haki kama wakifanya vizuri kwa upande wa Yemi pamoja na Harmonize. Tukija kwa upande wa Lavalava kukutana na Diamond Platnumz, kuna chemistry fulani kubwa sana ambayo unaiona, alafu ni chemistry ambayo kwa upande pale wa Wasafi kama haijatokea hivi. Lavalava kiukweli ni mwimbaji mzuri sana, ni vile tu watu huwa wanasema kwamba ana nyota yake kama imefifia hivi, si kama nyota ya watu wengine, lakini mwimbaji mzuri sana. Ana mashairi yake ya kimapenzi, akijua kuyachanganya utapata kitu fulani amazing sana ambacho utasikiliza na utaenjoy. Miongoni mwa nyimbo hizo ni Dede, kama umesikiliza Dede ilivyo, umesikiliza Habib, inaitwa Habib, yes, umesikiliza Habib ambao ni ngoma yake hivyo, umesikiliza Saura, umesikiliza ngoma zingine nzuri ambazo amefanya, utaelewa nini namaanisha. Na hata ukimsikiliza katika Jibebe ambayo alikutana na Diamond Platnumz, kuna saundi fulani hivi, yani tamu, unakuwa tunaendelea kumsikiliza mtu. Kwa hiyo mimi na imani pia hata ngoma yao itakuwa tamu zaidi. Lakini je, kwa upande wako wewe unadhani ni ngoma gani ambayo itakuja kuua zingine na ungetamani iwe ya kwanza kutoka kabla ya zote ambazo nimekutajia hapo? Hapa kuna Tekenya ya Tanasha na Diamond Platnumz, kuna ngoma ya Harmonize akiwa na Yemi Alade, hatujafahamu jina kwa sababu alipoposti kile kionjo hakuandika ngoma inaitwaje. Lakini pia kuna ngoma ya 1 2 ya Lavalava akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Niambie ni ngoma gani ambayo unaitamani iwe ya kwanza kutoka na unadhani itaua kabisa, ni ili goma la dunia hivyo tu. Alafu tutapita na comment yako. Mimi naitwa Fatma, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu ufanye hivyo na uonyeze alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tumekuwekea taarifa zetu. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Karibu Mwendokasi TV, sehemu sahihi ya kupata habari zote. Na ili wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.